Osha vyombo. Jamani, nimekula chakula chote nimemaliza, njaa inaniuma.
Mimi mwenyewe nilijua unakuja usiku.
Yeah. Kwa vile mimi mganga kienyeji ndo nakuja usiku.
Unajua.
Ila bibi nangu. Wewe mume yuko wapi?
Yupo ndani.
Yupo. Mwite sasa niwaelekeze dawa bana. Mwite.
Ah,
Niwaelekeze dawa. Maana kila siku mnapata shida. Mwite.
haya, naenda kumuita.
Mwite niwaelekeze dawa. Yeah.
Mr. Kipara.
Bibi nangu. Kiparang'ondo.
Naam mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Sijambo bwana.
Mbona mwanangu na kipara kama za kamari kwa raha zako.
Ah, ndo maisha haya.
Una utani?
Yeah.
Hela ya sabuni hatuna mzee wangu.
Ni kweli kabisa na upate shida kuchana chana nywele muda wote.
Yaani kienda bafuni kuoga. Ah, ni fasta tu mzee.
Basi sawa salama lakini.
Salama kabisa mzee wangu.
Okay, sasa mmenituma kazi wanangu, sawa?
Mzee.
Maana nimeona kwamba kweli shida mnayo. Mnapata shida sana kuotaota mandoto ya ajabu, kukutana na vitu vya ajabu. Mara nimekutana na jini, mara imeyayuka. Nikaona sasa nikatafute dawa kijijini. Nimetafuta dawa, hali imekuwa shwari. Nimepata.
Bora hata umetusaidia maana hatulali.
Sana. Ni mlikuwa mlali.
Kweli.
Sasa hivi mtalala.
Kabisa.
Sasa hivi hamtapata usingizi hapo. Hamtoota ndoto za ajabu, wala mtakutana na kibwengo, wala hamtokutana na jini la aina lolote lile.
Bora.
Habari ndio hiyo.
Hapo sawa.
Nimekuja na dawa takatifu na ndio maana nimechelewa.
Afadhali.
Kweli mzee.
Okay, sasa tusiongee sana.
Ah.
Maneno yakawa mengi, matokeo yake tukaja kutukana, sawa? Lete nikupe sample. Nikuelekeze, lete kiganja chako nikuelekeze, sawa? Umeona hiyo? Inanukia nukia, ni misri kama ya poda fulani lakini ni dawa. Baba wewe. Chukua kidogo cha ngoja kwanza, samani.
Sawa mzee.
Maelekezo nitakuelekeza wewe mama. Chukua kidogo chako hiki. Chofi hapo. Mpaka kwenye something. Kwenye uso au kwenye pua yako. Mtoto anapoa kama Somali. Na chupa tena kidogo. Weka kwenye kidevu. Chupa tena kingine. Weka kwenye shavu la huko. Shavu la huko. Chupa kingine. Weka na shavu la huko, shavu la huko. Kwenye shavu lako. Unaona sasa? Hawe baba anachukua sasa mnao paka kwenye paji la uso.
Na mkono wa kushoto.
Huo wa kushoto. Hiyo dawa hiyo haki ya Mungu mtu aona malinjaji pake kwenye paji la uso hapo.
Hapo.
Tena chukua tena. Paka kwenye jicho la huku kidogo. Hapo hapo karibu na sikio. Chukua tena nyingine. Sasa ni mtoto wa kiume unapaka hivyo. Na huku kidogo.
Ah.
Sasa sikiliza, fanya hivi. Leta mkono wako kushoto. Haya, sasa fanya, niangalie kwa makini.
Ndio.
Fanya. Uf. Wote wawili, wote kwa pamoja fanya.
Ah, ndio.
Yaani hapo kuna unasema shetani toka.
Shetani toka.
Shetani toka.
Usirudi tena.
Usirudi tena.
Usirudi tena.
Ni marufuku kutuona.
Ni marufuku kutuona.
Ni marufuku kutuona.
Tena kwa mara ya pili.
Jini usinione.
Sasa hiyo dawa nimekupeni sasa hiyo. Mtasahau kuona ona malinjelinje. Yeah.
Mzee, nilikuwa napiga mswaki kule ujinini, nikaona kabisa unawadanganya wajukuu zako kwamba umewaletea dawa.
Yeah.
Na nimekuja peku hivi. Hivi. Hiyo ni dawa?
Ndio maana yake.
Hebu itoe hiyo dawa tuione. Hebu tuoneshe hiyo dawa. Itoe.
Aya sawa.
Itoe hiyo dawa.
Ndio naitoa hiyo hiyo.
Ah, jamani.
Dawa gani sasa hiyo?
Hizi ni poda ya mtoto kabisa hii.
Na hii poda gani hii?
Ah.
Poda ya nyoro.
Hii si poda kama mwanangu kabisa ninampakaga.
Hii dawa nimeila kwenye
Sasa mzee, sitaki mabishano. Mzee, hii vita sio ya kwako. Hii vita ni ya mzee Kipara hapa. Sasa wewe kama unataka hii vita ikuhusu, itakuhusu. Kuanzia sasa ondoka. Ondoka mzee.
Naenda.
Unanipotezea muda, nilikuwa napiga mswaki. Alafu unakuja kwenye vita isiyo kuhusu. Nyie. Naitwa Jini Timua. Hiyo ni awali ya yote. Mzee Kipara, hii vita ni ya kwako, unamshirikisha na mzee wa watu kijijini. Hivi si ulitoka kwako?
Kama ni pesa sema tukupe bwana, unatusumbua. Kama ni pesa sema tukupe.
Wewe jini ana shida na pesa, jini. Nikienda benki sinaipata. Wewe. Naondoka. Vita start.